Sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo mitihani ya kutathmini uwezo wa kimasomo wanafunzi wa darasa la 4 na 8 umeanza hii leo, na hii ni mara ya kwanza kwa wanafunzi wa darasa la 4 kufanya mtihani huo mkiwa ni chini ya mfumo wa CBC. Hata hivyo, zipo changamoto ambazo zinatishia kulemaza juhudi za walimu za kuimarisha viwango vya elimu kwa wanafunzi, kama anavyoripoti Charity Mwangi.
Leo ni siku ya kwanza ya mitihani ya darasa la 4 na 8. Madhumuni makubwa ni kuona iwapo wanafunzi wanakumbuka lolote walilosoma kabla ya kufungwa kwa shule miezi kadhaa iliyopita au la. Walimu wanajitahidi kufuata maagizo, lakini hali si rahisi.
We are embracing also the COVID protocol within the school.
Katika kaunti ya Kiambu, walimu wanawajibika, lakini wananung'unikia gharama ya kuchapisha mitihani ambayo serikali imewaachia.
KCPE is brought to schools and we don't have the hassle of printing or downloading. It is brought to our schools. I would request the government to do the same, either the KNEC to supply us with the exam or we are given the funding.
Hata tukipeleka document kwa printer, unajua naye pia anangojea pesa.
Ni ayo hayo katika kaunti ya Bungoma. Ingawa mtihani unaendelea, walimu wanaiomba serikali kuwajibika vilivyo kwa mitihani ambayo ilikwisha lipiwa na wafadhili wa kigeni.
If such a thing happen, they send money to schools in good time for the schools to arrange on how to reproduce the paper so that they are ready in good time.
Lakini katika kaunti ya Turkana, walimu waliamua liwe liwalo. Mitihani hiyo haikufanyika katika angalau shule mbili katika kaunti hiyo kutokana na ukosefu wa fedha za kugharamia uchapishaji mitihani.
Like class 4, we have like 155 children. If we do the photocopy, we need like 70,000 for that class.
Shule za kibinafsi ndizo zimeathirika zaidi kutokana na hali ya uchumi nchini. Karo imewalemea wazazi na basi wengi wa wanafunzi wamesalia nyumbani. Wasimamizi wa baadhi ya shule hizo wanahofia wanafunzi wao ambao hawataweza kufanya mitihani hiyo.
Wapewe nafasi ya kufanya hii mitihani ili walimu waweze kujua vizuri wataanza nao wapi,
Na sio hayo tu, baadhi ya shule za kibinafsi zimefungwa kwa sababu ya kushindwa na gharama ya kuendeleza biashara hiyo. Wanafunzi wa darasa la 8 wa shule hizo wamelazimika kwenda katika shule zingine, utata ukizunguka hatma yao ya KCPE mwakani.
ili kuwarahisishia wazazi na wanafunzi wale kazi, wafungue nafasi ya transfer.
Changamoto hizi ni nzito, lakini walimu wanatarajia hali iwe ngumu zaidi wanafunzi wa madarasa hayo mengine waliosalia nyumbani wakirejea.
Hii shule iko na only 38 classrooms na watoto wako 3,350. Iwapo watoto hao wanarudi na hii changamoto ya social distancing, I can tell you already grade 4 na class 8 wame occupy the whole school.
Charity Mwangi, NTV.